Wa pamoja ili taarifa hii ikitolewa basi iwe ni taarifa inayotutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na kwa kweli nikushukuru tena ulikubali kukutana na sisi tukiwa na wahariri wenzetu tarehe 25, lakini nikujulishe pia baada ya hapo tukaona kwamba tutakuwa hatutendi haki ikiwa tutajifungia sisi kama wahariri peke yetu na tukaleta hii taarifa. Kwa hiyo tulipata fursa tarehe 2 na 3 Novemba tukakutana na TLS, lakini pia ukiacha Tanganyika Law Society tulikutana na wawakilishi wa vyama vya kihabari 11 vilivyoko katika muungano wa wadau wa haki ya kupata habari inaitwa CORI, Coalition for the Right to Information, ambao kati yake wamo Tanzania Editors Forum, wamo Media Council of Tanzania, wamo MISATAN, wamo TCIB, TLS wenyewe, lakini wamo pia, ziko taasisi 11 kwa ujumla wake. Tulijadiliana pale Africa Dream ambapo tulikubaliana tufanye nini, tuache nini, na tulipata fursa ya watu wawili ambao wana uzoefu wa pekee katika hizi sheria akiwemo Jenerali Ulimwengu na Maxence Melo wa Jamii Forums. Ikaundwa kamati ndogo ya watu sita ikiwemo wanasheria na wahariri mbalimbali, ikakaa tena kwa siku 2. Baada ya hapo tukaenda kufanya mchakato wa kufanya layout, designing, editing na hatimaye kwamba tuiwasilishe taarifa hii kwako. Mengi tuliyoyajadili ni sheria tulizonazo, jinsi gani tungeomba ziwe, tunaangalia wenzetu wakoje, kama yapo tunayoweza kuazima na sisi kutoka kwao au tuendelee kama tulivyo. Taarifa yetu hii ina sura tano. Ina sura ya kwanza ambayo ni utangulizi, ina sura ya pili inayoonyesha historia ya mchakato, na nikushukuru leo katika mkutano wako umezungumza vizuri mchakato tulioupitia kuanzisha inaanzishwa Tume ya Utangazaji kwenda mpaka hapo tulipo leo. Lakini pia sura ya tatu tumefanya literature review na kuanalyze kilichokuwa kikitokea na hapa tulipo. Chapter ya 4 ndio tukaja na mapendekezo ya kifungu kipi tunadhani kwamba kibadilike kwenda wapi ili kifanane na wenzetu wanavyokwenda. Na chapter ya 5 tukaangalia kwa mfano kama Article 19 ambao nao ni memba wa hiyo CORI waliwahi kupendekeza nini katika hizi sheria zetu mama MSA, alafu whistle, MSA, cyber crimes na access to information, hasa hizi sheria tatu. Lakini pia na kanuni za maudhui mtandaoni kama zilivyoanzishwa mwaka 2018 zikarekebishwa mwaka 2020 na sasa mapendekezo yake ya 2021. Kubwa katika vyote, tunaishukuru na kuipongeza serikali kwa moyo wa dhati kabisa wa kushirikiana na vyombo vya habari kuwa na sheria zilizo bora ambazo zitaondoa ulalamishi. Jambo moja ambalo niliseme katika mapendekezo haya ni muundo wa vyombo mbalimbali ambavyo vitaendesha tasnia ya habari hapa nchini. Kwenye sheria ilikuwa inaanzisha vyombo vinne ambapo tumekuja na mapendekezo ya kuomba kwamba kama zilivyo tasnia nyingine wanaendeshwa na chombo kimoja, lakini tukabaini kwamba hatuwezi hata siku moja kugusa mamlaka ya ofisi ya mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, kwa sababu ukiangalia majukumu yake ipo kwa ajili ya branding ya serikali, lakini zile nyingine za kuendesha tasnia ya habari ikiwemo Accreditation Board, ikiwemo Media Fund, alafu ikiwemo na ile Independent Media Council. Tukaona kama tukichukua uzoefu wa TLS, tukachukua uzoefu wa NMB, tukachukua uzoefu wa NBAA, tukachukua uzoefu wa Tanganyika Medical Council na nyingine nyingi zilizoko hapa, ni vyema tukawa na chombo kimoja ambacho kitaendesha tasnia kuepuka mgongano tarajiwa, kwa sababu unaweza kukuta chombo hiki kimeamua hivi na majukumu mengi yalikuwa yanagongana. Kwa hiyo tumeyaleta mapendekezo haya, tutaomba miangalie. Hatulazimishi kusema tulichokileta ndicho kiwe, lakini tutashukuru kushirikiana ili tuwe na sheria zilizo bora na pengine hata haya maswali yaliyokuwa yanaulizwa hapo juu ya tujikute yanaondoka yenyewe kutoka katika yale malalamiko ambayo yamekuwa ya kudumu, kwamba unakuta nchi nyingine serikali naye akiguswa anakuwa mlalamikaji mahakamani. Lakini hata hapa iliwahi kutokea wakati wa World Economic Forum, walimu walitaka kuandamana, serikali ilienda kuomba court injunction mahakamani usiku. Sasa kwa vyombo vya habari, mkurugenzi wa idara ya habari maelezo kuwa mlalamikaji Akawa mwendesha mashtaka na mtoa hukumu, inakiuka kanuni ya msingi katika sheria ya equity, ambayo kwa kweli tutaomba mliangalie. Na tukushukuru tena kwa kweli kwa jinsi ulivyotupokea tangu tumeanza hili swala. Tunauona moyo wa nia njema katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na tasnia iliyo bora na imara. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Sasa tusiwe na maneno mengi mwisho tukaiharibu hii ripoti.
Kwa uzalendo wetu, kwa mshikamano wetu, natekeleza yale na nimeahidi kuyatekeleza, kuandaa mazingira rafiki ya kazi yangu mimi kama waziri mwenye dhamana ya habari, lakini kazi yako wewe mwenyekiti na watu wako wote, wadau wote, kila mmoja ya taifa letu. Hapa hakuna mtu anayetekeleza kwa ajili yake, hayupo. Sote tufahamu tunatekeleza kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu. Baada ya maneno haya machache, naomba sasa nimkabidhi Katibu Mkuu tayari kwa utekelezaji wa taarifa hizi ambazo tumekabidhiwa. Ndio zinaanza hivyo mwenyekiti, hazirudi nyuma. Na yeye anakabidhi. Kwa hiyo kila mmoja na kipande chake.
Tunatembea wote.
Macho Media, thamani kwa wote.